Sana. Mimi nikiwatch saa hii, nikiingia tu kwa TikTok, nikipeleka tu hivi, naona Orengo amesimama hapo juu na Google. Mzee analia. Ameweka kijana mwenzake mwingine hapo mbele, Brian Weke. Anaongea mpaka mishipa zimetoka kwa shingo zimefura kama ile nyoka ya kuruka. Ati Gladys Wanga, Gladys Wanga, ati sijui goons. Mnaenda kuongeleza goons ama watu wa Homa Bay? Wachaneni na goons, endeni Homa Bay. Ni kitu ya ajabu sana. Brian Weke bonza mzima analia mama Gladys Wanga. Babu Owino anaongelea kizungu kubwa kubwa, sijui higi haga, sijui kinkrankuka, anaongelea mama. Hiyo kizungu yote ni ya huyu mama tu huyu Gladys Wanga. Orengo, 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 hata sasa Orengo anaongea mpaka mate inakauka kwa mdomo yake, ana address mwanamke ati Gladys Wanga. Na Gladys Wanga kuna kitu amesema, amesema tukujeni, lakini barabara ya Ruto ametengeneza msipitie. Airport ya Ruto amejenga msiingie naye. Ati Orengo analia sana. Sasa mimi nataka kuuliza watu wa WhatsApp, kama viongozi wenye mnafuata wanalelea mwanamke, sasa hivi msikie tu breaking news, Gladys Wanga amefungiwa room moja na Orengo, ni mangumi sasa. Bwana Gladys Wanga anaweza piga huo mzee mbaya sana. Mbaya sana. Kama Brian Weke ndio bouncer analia, Babu Owino analia, Krinkankunka, Higi Haga analia. Sasa Orengo ati party leader de facto amesimama hapo mbele hivi, watoto wanamwongelea. Mimi naomba watu wa Homa Bay, shikeni huyo Orengo ikuja hapo, wekeni tu kwa room moja na Wanga, mtaona venye huyo Orengo anatoka within 1 minute, mdomo imefura, imechora Mount Elgon, Mount Elgon. Wanga atakupiga mbaya sana. Juu nishajua hao watu wote ni waoga. Na mimi nataka kusema hivi, juu najua wanakuja hapo, mwenye hajaongelea Wanga ni Sifuna. Sifuna hajaongelea Wanga. Juu Sifuna naye yeye ni 50-50. Anaweza enda ama kosa. Anaweza kosa kuenda, anaweza kosa kuenda na ite press conference kwa nyumba yake. Na aseme leo niliamka asubuhi nikapata bibi yangu ameosha hii flag inatembeanga naye. Singe manage kukuja bila flag. Si yeye ni mtu wa nini bendera ama ndoo ya pesa imepasuka. Yeye kuna mambo mingi ya kucancel hiyo rally ya Homa Bay. Anaweza amuka tu aseme oh, ndoo ya sadaka ilikuwa imepasuka. Sikuwa nimepata na soko ilikuwa imefungwa leo ni Sunday. So nimekosa kukuja. So watu wote msifurahie sana. Wakina Yesu Lawyer hao mabubu wenye washatangulia huko. Wakina Kidero Yasuba washatangulia huko. Muangalie Sifuna kwa TikTok saa yote. Unaweza sikia breaking news, ndoo ya sadaka imepasuka, akuji. Tena mrudi Nairobi bure. Mr. Speaker, mimi najua ile swali ya Sifuna atauliza pale Homa Bay akifika. So mimi nataka kujibu hiyo swali hapa. Akifika huko mumpe TikTok. Mumwonyeshe kwa TikTok ili anitumie pesa yangu. Anatumanga 5,000. Najua Sunday atauliza ati mimi Edwin Sifuna bibi yangu anaitwa nani? Mimi nataka kujibu hiyo 5,000 unitumie na tutakupea namba. Akiuliza bibi yake anaitwa nani, mumwonyeshe TikTok. Bibi yake anaitwa Pauline Njoroge. Nishajibu. Utume hiyo 5,000 kwa namba yangu 0701 708235. Tuma hiyo pesa hapo. Najua hiyo ndio swali utauliza. Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Hii Kenya hatuwezi tembea ati tunatega masikio kwa watu wenye wanahangaika na ugonjwa ya bipolar. Mr. Speaker. Huyu mzee anatokanga juu huyu. Huyu koti kubwa huyu. Huyu mwenye ako na meno 42 huyu. Huyu mzee mwenye anakaa amebeba simiti kilo 50 kwa mfuko huyu. Huyu mzee akili yake imeharibika. Huyu mtu kila usiku akiamuka, oh, Raila alikufa, Raila alikufa. Na yeye hajaenda matanga. Brother yake anaitwa nani? Huyu Nderito Bosebosiana huyu. Ongelea Nderito Bosebosiana, Nderito Gachagua ndugu yake mwenye alikufa. Huyo ndio muongelee. Ongelea Nderito koti kubwa. Wacha kuongelea Raila wetu. Na tutaheshimiana raundi. Hii mambo ya kusimamanga kila saa kwa TikTok. Koti ya Rigathi Gachagua peke yake. Hata simu haiwezi chukua full. TikTok inamtoa nusu huku, tena inatoa nusu huku.
Huyu mzee mwenye ako na meno 42 huyu. Huyu mzee siku moja nitakutana na yeye. Mimi nawaambianga ukweli, umejua mimi nasitakangi huyu mtu na mnafikirianga ni uongo. Ati mimi nikutane na Rigathi Gachagua na kuna security mwenye anaweza nipiga bunduki. Naweza piga huyu mtu ngumi nyingine mbaya sana. Ngumi ya kifua. Hiyo tumbo yako unafunga na msipi inakaa kama kamba ya kuvuruta lori. Hiyo kiuno yako inakaa mahindi nusokonea. Mr. Speaker, mimi nimekasirika na huyu mzee. Ati huyu mzee anaanga ajenda. Akiamuka Wajaluo, mimi nilitoroka serikali kwa sababu Wajaluo waliingia. Kwani Wajaluo wananuka mafi? Wajaluo wananuka mafi. Wewe tulishakupea kazi yako ya kumwaga pombe ya Wakikuyu huko. Mwaga pombe pole pole. Mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker. IEBC sahi inafanya kazi mzuri sana. Inafanya kazi mzuri sana. Imesema ati Wakikuyu sahi kuanzia 2022 mpaka sahi Wakikuyu walikuwa 7 million 2022. Kufikia sahi Wakikuyu ni 3.5. Inamaanisha Wakikuyu within a span of 3 years Wakikuyu wamekufa 3 million. Si hiyo ni Mungu? Si hiyo ni Mungu? Pigieni Mungu makofi. Yes. Within 3 years Wakikuyu wamekufa 3 million. Lakini sijui wamepelekwa wapi. Juu Lang'ata hawajapelekwa. Lazima tufuatilie. Ama wametupwa ndani ya majani chai. Na within 3 years Wajaluo wamezaliwa watu 2 million. Sio ni Mungu? Pigia Mungu makofi. Mimi nimekuja kugundua hii Kenya mahali serikali imeface ina favor. Ati sahi Wakalenjin wako wengi. Wako 5 million. Wajaluo wanafuata na Waluhya. Waluhya nyinyi pia muongezeke. Hawana Waluhya wanazaa sana, lakini hapa kwa ID hapa ndio kuna kinagaubaka. Waluhya wamepotea kwa mashamba. Unaona hii shamba hii hao watu wenye wanasemanga wako wengi hapa Mount Kenya. Hapa Kiambu Waluhya ni half. Waluhya wako hapa wengi sana hapa. Juzi nimeona Ruto ameita masoja. Bwana, hii Kenya nimeshangaa. Ruto aliita masoja 1 million State House. Bwana, kila Mluhya, kila soja mbora handi, mbora handi. Kwani tumelaaniwa na hii kazi? William Samoei Ruto, hao Waluhya wote walikuja State House juu kuna document zao. 2027 wote recruit waende jeshi. Hata kama mtu ako na 72 years, weka yeye tu akufie hapo kaa anatafuta. Akufie nchi. Hii ni ujinga tuwezi taka. Tumeona Mungu amefufuka raundi. Tumeona pass out jana. Tumeona majina ikisomwa Kipkoech, Kiptanui, Odhiambo, Ochieng, Omondi, Wafula iko hapo. Raundi nimeona raundi ndio recruitment ilifanywa ya haki. Raundi wale ndio ile ndio sura ya wanajeshi. Ile ndio height ya wanajeshi. Mwanajeshi mmoja anatoshana na Barmuriat, anafika hapa. 2027 mimi nahurumia wenye wataenda maandamano. Wana wale watu niliona wame graduate. Wana rungu yake moja inaangusha watu 10. Bukusu moja niliona Bukusu. Bukusu moja amesalimia Ruto hivi. Ni kama adventure in the forest. Mkono yake imezungusha mkono ya Ruto yote. Hii ndio jeshi ya ukweli kabisa. Niliona Jaluo, mtu mmoja anasalimia Ruto. Bwana, mahali Ruto amekanyaga hivi, mahali step ya Ruto mbili ni step yake moja. Mguu yake Jaluo moja. Mjaluo anavaa namba 82. Mguu inatengenezwa kwa bata. Raundi ndio hata mwenye anatengeneza viatu za wanajeshi ako na kazi. Ile unapima mguu ya Jaluo, unapeleka kwa bata. Hakuna kiatu namba 68 hapo. Jana ndio nimeona wanajeshi. Hii ya jana hii. Bukusu niliona tu kwa pass out. Bukusu moja, mapua ni kama kwa ya ng'ombe ya nini? Fresha new. Bana ule ni ule hata ukienda maandamano. Ukienda maandamano Bukusu wa kuangalia hivi. Bwana, unajua kwa umbwa ni yeye. Mapua yake ukirusha mawe inaingia kwa mapua na anafanya fu. Ile ndio jeshi. Ile ndio jeshi. Ile. Hiyo ndio jeshi. Hiyo. Hiyo ndio jeshi. Hiyo ndio jeshi. Yes. Ruto power. Ruto power. Ruto power. Nimeona.
Hiyo miaka imepita, tumekuanga tukiona pass out, tunaona mtu anatoshana hapa, tumbo iko hivi, moregarege. Ndio kwa maana hata Al-Shabaab imetuzoea inakuja mpaka Kenya. Saa hii Al-Shabaab mtajua kwa umbwa ni nje. Bukusu, risasi ukipiga hapa inatoka na huku na bado anakukimbiza na rungu, utajua kwa umbwa ni nje. Mr. Speaker, raundi hatutaki mchezo na hii serikali. 2027 mimi nataka kuambia Wakenya, kama unaendesha pikipiki ya Ruto hii yenye haina betri, hii yenye haigurumi hii, ukosa kupiga kura, hiyo pikipiki niletee. Kama unaendesha gari ya stima ukosa kupigia Ruto, utajua kwa umbwa ni nje. 2027 niko na magari kama 100, mkujie gari kwangu. Yes, ninaenda kuchukua OB kesho. Mrudishe vitu zetu. Zile vitu tulipeleka Ol Kalou, zile maboti zenye wakuza hii wanauza nayo dawa ya kulevya, wenye wanauza nayo mboga ya kienyeji, ati boti yetu Kikuyu anauza nayo mboga ya kienyeji kwa boti. Tunakujia hizo boti. Hatutaki mchezo na hii kabila inatoka hapa juu. Hatutaki mchezo. Asante Mr.